Vanilla mpaka amefika Kings Music, lakini sisi tumemfahamu, huenda kuna wengine ambao walikufahamu nyuma kidogo.
Yeah.
Turudi nyuma na utuambie haso zako ambazo umezipitia wewe kimuziki, watu ambao hawafahamu mpaka leo hii uko hapa na umekuja Planet Bongo for the first time.
Kwanza kabisa nimeanza kuimba 2012.
Okay.
2012 wakati nasoma, tangu niko shule naimba covers shuleni pale, kila event kitokea shuleni naimba. Kwa shuleni pia walikuwa wananijua kama msanii na kwenye jambo lolote la kuimba yani siwezi kuacha kuhusishwa yani. Kwa baada ya kumaliza shule form 4, nikajipata kwenye mziki.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafanya mziki, ila wanangu mtaani, marafiki zangu pia wakawa wanataka sana kujua nina kitu gani, kwa sababu nilikuwa naimba sana covers. Kwa hiyo wakawa wamechoka kunisikia kwenye covers na wakawa wanasisitiza sana, yani ikawa kama ni kero, yani nikiimba kidogo wananiambia bana, wewe naye tushakuchoka bana, usiimbe nyimbo zako.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ikawa inanipa wasiwasi sana kwa wakati huo, kwa sababu unajua kuimba covers always watu waga wanaua tu.
Ya kabisa.
Yeah, kwa sababu unachukua kitu unafumua, lazima utaua. Kwa hiyo kufanya creativity ya kwangu mwenyewe, alafu tayari wananiamini kwamba mi noma, najua kuimba, mwanetu anaweza. Creativity ya kwangu mwenyewe ili nisiwa disappoint hawa watu ambao tayari washaniamini. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa wasiwasi. Lakini nikajitafuta, namshukuru Mungu 2019 nikabahatika kurekod wimbo wangu wa kwanza kabisa. Na 2019 hiyo hiyo nikaachia wimbo katika mapambano yangu. Wakati huo niko nafanya kazi mwenyewe, napambana harakati za huku na kule. Kwa hiyo baada ya kuachia wimbo huo, kulikuwa na mashindano pia ya Empower Africa ambayo yalifanyika 2019 ule ule. Yalikuwa yanaongozwa na Mr Eazi ambao walikuwa wanatafuta wasanii 100 Afrika. Mimi nikawa mmoja kati ya wale washindi 100 pia. Empower nikafanya nao project moja. Baada ya pale nikaendelea na harakati kwa sababu harakati zote hizo nilikuwa nafanyia Mwanza hiyo 2019. Kwa hiyo nikashift kutoka Mwanza kwa sababu tayari Mwanza walikuwa washanipokea vizuri, ni nyumbani. Walikuwa wamesupport project zangu kwa namna ambavyo nilikuwa nimeziachia na zilikuwa zinafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo nikatoka Mwanza kuja Dar mwaka 2019 huo. Nimekuja Dar nikaanza kujitafuta upya kwa sababu ni sehemu ambayo pia nimefika ni ngeni na hamna anayenijua. Kwa hiyo nikaanza tena harakati upya kuzunguka huku na kule, kurecord na producers tofauti tofauti. Safari yangu naona ni kama ilikuwa ya neema sana mwaka jana ambapo kupitia album ya Only One King ambayo nilikutanishwa na uongozi wa Kings Music pamoja na kukutana na Alikiba kupitia Yogo akiwa kama producer ambaye walikuwa katika wakati wa kuandaa album ya Only One King. Kwa hiyo kwa muda ule nilikuwa nimefanya project na Yogo. Kwa hiyo Yogo alikuwa anajua uwezo wangu, anajua namna gani ya ufanyaji kazi wangu. Kwa hiyo akapendekeza niwe sehemu ya watu ambao angependa yeye binafsi kwamba wakichangia katika namna moja au mbili kushiriki katika uandaaji wa album ya Alikiba itakuwa safi. Kwa hiyo akalifikisha hilo na wakalipokea, wakanipa nafasi ya kusikiliza ni kitu gani ninacho, na kwa bahati nzuri wimbo wa kwanza kabisa nilitumiwa beat ya Utu ambayo wakati huo alikuwa Nigeria. Kwa hiyo Bro Ali pia alikuwa ameanzisha line za Kiingereza, nikaandika ule wimbo wa Utu nikawatumia, wakakubali, ni wimbo mzuri. Baada ya kutoka Nigeria ndo walivyorudi wakanipa nafasi zaidi ya kunisikia na tukafanya vitu vingi zaidi mpaka hii leo tuko hapa.
Oh yeah. Sasa Kings Music upo pale, lakini kuna story nyingi sana, lakini kuna story ambayo inakuja kuibuka mwishoni katika swala zima la kuvunja mkataba. Mimi nataka nifahamu kutoka kwako mkataba, lakini makubaliano ambayo mmeingia na Kings Music ni mzigo ambao unaweza kubeba ama hakuna pia mkataba like tunafanya like brother and support and all that?
Ya kwanza kabisa ananisupport Kings, ni kama familia. Na mambo ya makubaliano, ina maana mnapoingia makubaliano means kwamba kila mmoja akifanya kinachotakiwa katika makubaliano ambayo mmeingia ili muweze kufanya kazi, nadhani hakutakuwa na tofauti zozote ambazo za kutofautiana, kwamba kila mtu anatakiwa ahakikishe hichi kinafanyika, hichi kinafanyika. Kwa hiyo mimi naona tuko vizuri na naamini kwamba kila mtu ataplay part yake. Mimi nitaplay part yangu kama msanii, au uongozi nao utaplay part yao kama uongozi. Naamini tutakuwa vizuri mpaka mwisho inshallah.
Oh yeah.